Lakini kuna shida nyingine ambayo ipo kubwa, walimu hamtaki kuisema, hasa kwa walimu wa kiume kwenye shule zetu. Walimu wengi wa kiume wanajihusisha kimapenzi na wanafunzi wa kike, na mnajua. Na mbaya zaidi, wengine nyinyi wakuu wa shule mpaka mnawafichia. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Wale ni watoto wenu. Piga picha na wewe kama mzazi, umepeleka shuleni mwanao, umempeleka mtoto kusoma, lakini wengine walimu mnatumia nafasi zenu za ualimu kurubuni wale watoto. Na ndio maana nimepiga marufuku kwenye shule zenu, sitaki muuze chakula cha ziada shule, kwa sababu ile nayo ni njia mojawapo ya kuwavutia walimu wenyewe kuwakamata watoto. Wanatoka familia tofauti. Mnapo nyinyi peleka vitu vyenu kuuza pale, atoe wapi pesa? Wakati Mheshimiwa Rais elimu inatolewa bila malipo, nyinyi mnaweka vitu hivyo, acheni. Lakini walimu nyinyi, walimu wakuu wenyewe mmeshusha hadhi yenu, wakuu wa shule mmeshusha hadhi yenu sana. Na nilivyoingia Kigonsera sekondari na kina jana nilivyoingia Songea Boys, lile jengo lilinikumbusha Musoma sekondari. Nilijitahidi kweli, nilisoma pale mpaka nikamaliza bila kuingia kule. Kwanza nilikuwa sitaki hata kuonana na headmaster, nakutana naye wapi? Lakini leo hii headmaster wangu mmekuwa laini mno. Yaani kiasi kwamba hata ukipita haitofautishi nani headmaster, yani nani mkuu wa shule na nani mwalimu wa kawaida. Yaani kupandisha hadhi yenu sio kwamba uwe mbogo, no, hata ukiwa na watu wako karibu. Na kwenye maisha yenu msipende kuogopwa, penda mtu akuheshimu. Mtu yoyote anayekuogopa hakuheshimu, lakini mtu yoyote anayekuheshimu anakuthamini.